Ambapo mbunge wa Matungulu Stephen Mule amesema kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka atakuwa miongoni mwa wawaniaji wa urais kwenye kinyang'anyiro cha mwaka ujao, akipuuzilia mbali wale wanaomtaka kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga. Mule amesema upo uwezekano kwamba Kalonzo atapeperusha bendera ya muungano wa OKA kwenye uchaguzi huo.
Akiongea wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC Theuni, Mule alisema Kalonzo atasimama kidete kwenye muungano wa OKA na huenda akapeperusha bendera ya muungano huo. Alisema kwamba Kalonzo hatakuwa tena mgombea mwenza katika siku zijazo.
Sisi chama cha Wiper tunajua tumechagua Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa NDC kule Kasarani, na kinara wa Wiper atakuwa kwa Ndebe, na sisi kama wafuasi wake na wale wafuasi wa chama inaitwa OKA, One Kenya Alliance, nataka kuambia Kenya mzima, msikuwe na wasiwasi, hakuna bugudha katika OKA.
Kwingineko, chama cha ODM kinajizatiti kujiimarisha katika eneo la Pwani baada ya baadhi ya viongozi akiwemo gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi kukigura chama hicho na kubuni chama cha Pamoja African Alliance Party.
Mimi namuuliza Amason Jeffah Kingi, we two terms wewe umekuwa minister, two terms umekuwa MP of Magarini, uliofanyia nini watu wa Pwani? Uliofanyia nini Waswahili? Uliofanyia nini Wamijikenda?
Naye seneta wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen anasema chama cha Jubilee kimepoteza uungwaji mkono nyanjani na kwamba chama cha UDA kinazidi kuwa maarufu. Akiongea katika eneo la Baringo ya Kati, Murkomen aliwarai viongozi wengine wa chama cha Jubilee kujiunga na chama hicho kipya.
Alitufukuza kwa Jubilee mpaka Jubilee yenyewe ilibaki it's unsustainable. Nobody wants to stay in it. Everybody is running away, even those who are yet to join us, because I'm very sure they will join us in the next few days. Nobody is remaining Jubilee.
Wakati huo vijana wapatao 500 kote nchini wameelezea nia ya kuwania nafasi mbalimbali wakati wa uchaguzi mkuu ujao, huku ikisalia miezi 8 kuandalia uchaguzi huo. Mkurugenzi mkuu wa muungano wa vijana Raphael Obonyo amesema idadi hiyo ni ya chini mno ikilinganishwa na jumla ya vijana 3,000 waliowania nyadhifa wakati wa uchaguzi mkuu uliopita.
Ukiangalia tunaona kwamba Nairobi, Nyeri, Bomet na Kiambu ndio wanaongoza katika kwa sasa kwa vijana ambao wamejitokeza kusema kwamba wanataka kuwania nyadhifa mbalimbali. Nyingi za hizo nyadhifa ni zile za MCA.
Khalid Abdullahi, Darubini Wikendi.